Sawa, Muktali Ali kutoka Simba Sports Club, karibu bwana kwenye studio zetu za Kajenjere Media, Mnazi Mmoja pa Dar es Salaam.
Naam, naam, naam. Da.
Mara yako ya kwanza leo kufika.
Ya, mara yangu ya kwanza bwana, mara yangu ya kwanza.
Na nimekuita kwa lengo moja tu.
Ndio. Ndio.
Mlifanya paredi la ubingwa baada ya kutwaa kombe lenu la CRDB Federation kwa kishindo, sawa sawa, baada ya kutwaa kombe lenu la Federation Cup, ni CRDB Federation Lakini sherehe zenu katika kusherehekea kwenu mkapita mitaa ya Twiga na Jangwani zilipo ofisi ama yalipo makao makuu ya klabu ya Young Africans.
Yes. Yes. Kwa kishindo. Cup. Ndio.
Sasa mlichokifanya bwana, imebaki story na kimepelekea paka malalamiko ama maandiko yamekuwa ni mengi.
Ndio.
Wenyewe wahusika wanasema hawajaridhishwa na mlichokifanya. Na mimi lengo la kukuita hapa ni tukiachana kwamba wewe ni mdogo wake na msemaji wa Simba Ahmed Ally, wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao kwa sasa unasikilizwa.
Ndio.
Bana, uzungumza na wanasimba wenzio kuhusiana na kile ambacho wazee wa Yanga wamekisema baada ya kuwapa siku tatu. Kwanza umepokeaje andiko la wazee wa Yanga siku tatu, mwende mkatoe kile mlichokiweka mitaa ya Twiga na Jangwani pale, ule uchafu wenyewe anakuambia baada ya hapo kitakachotokea. Na tumezoea bana, wanasema wazee wakishasema tunatoa muda fulani, usipotekeleza wenyewe wanasema kitakachotokea hawahusiki.
Yeah. Kwanza wapelekeni taarifa hao wazee wao kwamba huu ni ubaya ubwela.
Ubaya.
Ubaya ubwela. Niulize kwa nini? Unajua kwanza wale walitaka sisi paredi yetu sifanye. Kama ulikuwa uzijui, lile gari ambalo walifanya wao paredi na sisi tulikuwa tunatakiwa tulifanyie paredi. Lakini hujuma walizozianzisha wakazuia gari. Lakini kwa uwezo wa Jeruti, tajiri kabisa Mhaya, akaamua kushusha iliza mbili. Hiyo kwanza za ndani nakupa, inawezekana labda hujazisikia sehemu.
Za ndani unanipa.
Inawezekana labda hujazisikia sehemu. Wale bwana walitetea hujuma. Walitetea hujuma, hujuma ambazo kwa kitaalamu kabisa ni mbaya. Sababu tulikuwa tunahitaji ile gari kwa sababu washama sisi wote tunakodi magari.
Ndio.
Unajua hiyo ndio ukweli, sawa. Walivyomaliza shughuli zao na sisi tutakuwa tuje kukodi. Lakini kwa bahati, kwa makusudi, maana tuseme bahati mbaya, wakafanya ya kufanya.
Ndio.
Sasa sisi tukasema kwamba kama umeamua kufanya ubaya na sisi tukafanya ubwela, na ndio maana tukaenda pale kwenye vichaka vyao tukafanya ya kufanya, lakini pale tumeweka sasa hivi choo halali. Nimeeleweka hapo? Sasa hivi tumeweka pale ni choo halali cha wewe mwana Simba, ukijisikia unaenda zako pale kufanya huduma, unaenda na safari zako.
Do.
Ndio maana ukasikia hii ni paredi ambayo paredi itauzungumziwa mpaka unaingia kaburini. Kwanza tumefanya paredi ambayo haiwezi mtu yoyote akafanya hii paredi kati ya sisi. Tulianza airport tukaondoka na kijiji, tukaja Buguruni tukaondoka na kijiji, tukaja Karume tukaondoka na kijiji, tukafika pale sasa mtaani kwao. Ni kwa DCA tulifanya mangapi? Tulifanya mengi, na mpaka mwisho wa siku wakaanza kuleta ushamba wa kuanza kurushiana mawe. Utani hawauwezi. Utani hawauwezi. Wakaanza kurusha mawe, maneno, mpaka mapolisi tukaekewa. Mbona wao walikuja kwetu wakatamba? Nadhani uliona maandamano wao waliofanya. Maana sio parade, yale ni maandamano. Sawa? Walikuja wakatamba, wakaturushana kile kikombe chao hicho kilemba, tulikipokea. Lakini leo hii sisi tumefanya kwao, wanaanza kututisha, oh, sijui tutakuja kufanya nini. Waambie tu kitu kimoja, hatuogopi dudu wala mende.
Mnatakiwa mkazoe.
Na kwambiaje, taarifa wapelekee Kajenjere. Waambie hivi, hatuogopi dudu wala mende. Na pale sisi tutaenda kila siku. Hapa yenyewe nikitoka hapa Kajenjere studio na zangu pale nafanya huduma kiatu. Sisi hatuogopi.
Bana wazee bana wakishasema jambo huwa alipuuzwi.
Sisi wenyewe tuna wazee na wazee wetu washatupa ruksa, fanyeni. Yaani wazee wetu washatupa. Na sasa hivi tunataka kitu kimoja. Huyo mzee anaosema sisi atatufanyia hivyo, tunataka tumuulize kimoja, ana nyumba au amepanga? Sasa hivi tunadili na watu wenye nyumba tu. Maana kama una nyumba tunakuja hapo hapo kwako sasa. Tunafanya kufanya, tunaondoka. Sasa hivi ni ubaya ubwela, wafanye wafanyavyo. Yaani sasa hivi ni muda sisi wa kuwakera. Hapo nimechukua CRDB. Siku nikija nikabeba NBC. Siku nikaja kubeba NBC Kajenjere, mtatubeba mbele. Yaani mtatubeba sio kwa njia gani? Itakuwa paredi ambayo haijawahi kutokea. Maana sisi ndo walimu wao. Sisi ndo walimu haya mambo. Nadhani umeona jana, juzi Na ndio maana mpaka leo hii unaona watu wanaizungumzia, inakuwa story na itaendelea kuwa story.
Inakuwa story.
Na itaendelea kuwa story.
Sawa bana, tugeukie captain wa Taifa Stars bana, aliyekuwa captain wa Taifa Stars, Captain Diego Mbwana Ali Samatta bana, yeye ametangaza kutundika daruga na amesema, ameandika ujumbe wake mrefu, lakini yote kwa yote Mbwana Ali Samatta amestaafu kuchezea timu ya taifa ya Tanzania.
Ya kwanza, first of all, mimi ni fans wa Mbwana Samatta. Yani in reality ni fans wa Mbwana Samatta. Lakini kwa taarifa ambayo nimeipata, ana haki ya kufanya chochote anachokitaka, kwa sababu yeye mwenyewe kama ameona muda wake tayari wa kustaafu kwa matoka yake, ana haki vile vile. Lakini atakuwa tuangalie na sisi wa Tanzania bado tunamhitaji Mbwana Ali Samatta. Mimi kilio changu, kwa sababu mimi siwezi kumfikia Ali Mbwana Samatta, ila kilio changu nitampelekea rafiki yetu, kaka yetu Mheshimiwa Makonda, kwamba aongee na Mbwana Ali Samatta wa michezo na michezo, aongee na Mbwana Ali Samatta, Haji Manara pia, kwa sababu yeye yupo karibu sasa hivi na timu, ni msemaji, kwa ajaribu kuongea na Popa, kwa sababu bado tunamhitaji.
Paul Makonda, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ni msemaji wa timu zote za taifa za Tanzania. Popa.
Kwa sababu leo hii ukimzungumzia Popa unazungumzia icon. Si unaelewa? Yaani kama leo hii unavyozungumzia Ureno kuna Ronaldo, hata kama achezi, lakini akiwepo Ronaldo ndani kuna kitu nakiona. Na sisi tunatamani aendelee kuwepo, kwa sababu sisi tunakuwa wenyeji. Na ndio maana unaona sasa hivi maandalizi ni makubwa sana ya AFCON. Ndio unaona kiwanja taifa kinajengwa pale, viwanja vingi.
Kwa hiyo Ureno wana Ronaldo, Argentina wana Messi, Tanzania tuna Mbwana Ali Samatta.
Wana Messi, tuna Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo manake sijaona sababu ya yeye kufanya maamuzi kwa haraka kiasi hichi.
Ukisoma kwenye comment huko nimeona kwenye comment watu wengi wanasema acha apumzike kutokana na kelele.
Kelele zipo. Yaani tu nikwambie, unajua ukishaingia kwenye mambo ya mpira, kelele kama kelele tu.
Kwamba amekuwa akishutumiwa mara nyingi kwamba timu ya taifa anajidogosha wakati akiwa kwenye vilabu vyake anakocheza mpira wa kulipwa anaonyesha kweli ni mtu.
Mimi sitaki kuwa shabiki mandazi wala sitaki kumcrush kiasi hicho, kwa sababu kwanza timu yetu yenyewe bado haijafika kwenye ule morali ule wa kwanza kusema huyu alidogosha, huyu vipi, huyu vipi. Si unaelewa? Sitaki nifike huko. Mimi ombi langu kwa Mbwana Ali Samatta atufikirie, bado tunamhitaji. Asiondoke sasa hivi, kwa sababu akisema aondoke sasa hivi, kesho kutwa sisi wenyeji. Je, nani atakava nafasi ya Mbwana Ali Samatta? Tunahitaji kweli mabadiliko, tunahitaji mabadiliko ya ghafla, lakini sio kwa hali hii. Kwa Mbwana Ali Samatta bado taifa linamhitaji, bado anahitajika kwenye hii taifa.
Sawa, lakini labda kutokana na shutuma ambazo amekuwa akipewa mara kwa mara, labda hata familia yake inamsupport kwamba bwana wewe pumzika tu. Wewe unamwambiaje? Maana mwisho wa siku alikuwa anapopolewa mawe tu.
Kwa shutuma ambazo zipo sawa, lazima hata kibinadamu, hata mimi leo hii nikipewa shutuma zile
Au tuchukulie kama ambavyo ndugu yako Ahmed Ally wakati alikuwa anasema kwamba ni msemaji mwenye nuksi, kwamba nyie kama familia mlikuwa mnajisikiaje kwamba jamaa kuna muda, unajua muda mwingine ukiwa unaambiwa, wanasema jambo ukiwa unaambiwa muda mrefu sana, kuna muda unaanza kujihisi kwamba inawezekana ni kweli nitakuwa hivyo. Ahmed Ally kwamba msemaji mwenye nuksi toka aje Simba hajawahi kunyanyua kombe lolote na nini. Mwisho wa siku CRDB ile pale CRDB Federation amelibeba. Nyie kama familia mlikuwa mnajisikiaje mkisikia zile kauli za kuonekana kwamba Ahmed ana nuksi?
Mimi ninachoamini kwenye kitu kimoja kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sawa. Kwani Ahmed ameanza kuchukua makombe lini? Tulichukua mara mwisho kombe dhidi ya Yanga Tanga, ilikuwa ni kombe la nini lile? Ili kombe ili la mwanzo kabisa, ili kombe la nini linakuwa ili tulichukua Tanga nakumbuka.
Ndio watatukumbusha kwenye comment huko.
Ya. Alafu akaja akachukua Muungano, tumekuja kuchukua. Yaani all in all mimi naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa sababu Ahmed hachezi.
Makombe yameanza kuja msimu kwa mikononi mwa Ahmed Ally.
Makombe yameanza kuja. Yaani tu nikwambie kitu kimoja. Yeye Ahmed hachezi. Yeye Ahmed anafanya majukumu yake. Yaani kama wewe unafanya majukumu yako, lazima umtafute mtu aje kuongea hapa.
Ndio.
Ndio Ahmed anachokifanya. Lakini kwa sababu ni watu wazee wa kumodify, wa kutengeneza vitu vikawa vikubwa, na ndio maana inakuwa hivyo. Lakini inaumiza. Yaani tuseme ukweli inaumiza. Ndio maana hata alivyo Naunganisha na Samatta yale maneno alivyokuwa anapelekewa. Sio yule mtu labda na kaudini fulani kwa sio tabu jamani, kwani mimi
Kwa maana kuna ile ya kusema watu kwa wanafika stage kwamba hatuachie tu timu yetu.
Hatuachie kweli, au maneno yalikuwa ni mengi kwa sababu ya kiwango ambacho alikuwa anachokionyesha. Ila mimi na imani sawa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nahisi asitumie hasira. Ni kama hicho ni kigezo, basi Bwana Ali Samatta, niko mbele yako. Mimi ni kama shabiki yako.
Na kamera hizo zinakuangalia.
Mimi ni kama shabiki yako. Kama Ni shabiki yake.
ni kama ushabiki yake.
Sawa, kwa sababu nikisema kama, kwa sababu si yuko mbali sasa hivi yuko Ulaya, yupo Ulaya. Umeona? Mimi ni shabiki yako wa Tanzania, sawa. Na kuomba kama kuna maneno yalikukasirisha ndio maana ukaamua uamuzi huo, basi tusamehe sisi. Au hata mimi shabiki yako kama nilikukosea nisamehe pia. Kwa sababu bado tunakuhitaji. Bado una kitu na bado uwezo unao wa kuchezea Taifa Stars.
Bana sawa, Mukhtar Ali. Bana wewe hautembelei ile nani ya Ahmed Ally? Maana wasemaga ndugu yako akiwa na nili ungekuwa hautembelei mgongo wa Ahmed Ally. Unajitafuta kivyako.
Mimi najitafuta. Ndio maana leo hii nadhani umeniita hapa sio kwa sababu ya Ahmed Ally, kwa uwezo wangu wa mimi kuongea. Kwa hiyo mimi na imani wakati wangu umefika na nazidi kupeperusha bendera kwa wakati wangu, kwa sababu yeye kanipa platform, mimi naitumia platform. That is it.
Shukrani sana.